Sasa yatosha, nyamaza chakulia, nyamaza chakulia. Kwa majina yangu mimi naitwa Festina Mwandwanga, ni mama wa mtoto mmoja. Nimekuwa nikitumia madawa ya kulevya miaka 7, lakini nashukuru sana mpaka hapa nilipofikia. Mradi wetu wa PEPFAR umenisaidia sana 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 mpaka nimekuwa hivi tena. Nilikuwa nimekataliwa sana na ndugu, marafiki, nilikuwa sieleweki, nilikuwa mtu niliyechoka, hivi ninavyoonekana sikuwa hivi. Na ndio maana hata watu wengi waliokuwa wananifahamu kipindi kilichopita na hivi nilivyo ni vitu viwili tofauti. Na nilianza kutumia madawa ya kulevya kutokana na maisha magumu. Nilikuwa naishi na mama yangu, mama yangu alikuwa hana kipato. Mimi nimezaliwa kwenye familia yenye pesa kidogo, lakini sikufanikiwa kulelewa kwenye hiyo familia yenye pesa. Kwa sababu baba yangu tu alipofariki 2002, maisha yangu yakabadilika. Ndugu zangu upande wa baba yangu wakatutenga, kama mnavyojua mambo ya koo mbalimbali, kila koo zinakuwa na taratibu zake. Kwa hiyo nilivyoondoka na mama yangu tukaelekea kijijini, nikaanza kusumbuliwa sana kuumwa na haikujulikana ninaumwa ugonjwa gani. Kwa baadaye bibi yangu ambaye ndo mzaa mama yangu akamwambia mama kwamba tutoke huko tuje mjini kwa ajili ya matibabu. Nilipofika huku kweli nikaendelea na matibabu, lakini nikapona. Baadaye nikaanza sasa kuendelea na maisha mengine. Mamangu hana kazi hapo, kumbuka, na mimi ndo mtoto wa kike. Dada zangu walikuwepo, lakini wengine walikuwa wako mbali. Dada yangu mkubwa alikuwa yuko Dar es Salaam, mimi nilikuwa niko Mbeya na mama. Dada zangu wengine wawili mapacha tulikuwa tumewaacha kijijini, na mama alikuwa hana kipato. Kwa hiyo nikajikuta sasa nimeanza kwenda kuomba msaada kwa watu. Unakuta ninapita nyumba moja baada ya nyingine, tulikuwa tunakaa Soweto. Nikawa nimeenda kuomba msaada kwamba naomba niwe na mwaga takataka ili angalau tu tunapata hela ya kula mimi na mama. Kutokana na hiyo sasa nikienda kule kumwaga zile takataka dampo, nakutana na wale vijana na nini, tayari na mimi niko kama wao muonekano, nikaona tuko sawa. Mwisho wa siku wakaanza kunifundisha kuvuta sigara kutokana na maisha tu magumu. Wananiambia ukivuta hii utaacha kuwaza, utaacha, utakuwa sawa. Kweli yeye. Nikajikuta naanza navuta, navuta, mwisho wa siku navuta bangi, mwisho wa siku nikaanza kunywa pombe, mwisho wa siku nikaanza kuvuta unga. Lakini baadaye nikajikuta sisi tunaita alosto, kwa sababu mimi nilikuwa sijui navuta kitu gani. Baadaye nilipokuja kujua nikaanza kusikia arosto kali, mbona nakosa usingizi, mbona siwezi kula, siwezi kukaa, nahangaika, muda mwingine sina hela, inabidi nifanye vitu ambavyo vingine ni tofauti tu ili mradi nipate hela ya kuvuta. Lakini I say kitu kinaitwa madawa ya kulevya ni hatari sana, kwa sababu nimepitia wakati fulani mgumu sana, afu nilikuwa mdogo sana. Nimepitia wakati mgumu sana, nimekutana na matukio mengi ya kutisha, nimefanyiwa ukatili wa ajabu, nimefanyiwa unyama sana na watu ambao kabisa nashindwa hata nielezeaje. Lakini hapa nilipofikia namshukuru sana Mungu, kwa sababu Mungu aliyewatumia watu wa Marekani kuleta huu mradi wa PEPFAR ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu kuna watu wamepotea, kuna marafiki zangu wamekufa, wengine sijawahi kuwa, I say, yani nashindwa nielezeaje, lakini mimi tu niseme namshukuru sana Mungu kwa hatua hii nilipofikia. Na tangu nimeanza kutumia dawa ya methadone hapa rufaa, niliamua mwenyewe kwamba nimechoka hii hali, nahitaji nipone. Kweli nilipoanza kutumia hii dawa, maisha yangu yamebadilika. Ni mtu ambaye nilikuwa nimekosana sana na mama yangu. Mama yangu alikuwa analia usiku na mchana kwa sababu mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini maisha yangu yalibadilika mno mno mno. Inafika hatua hata watu ambao nyimbo zangu zimetembea kwa uchache, lakini inafika hatua watu ambao walikuwa wananiona na vile nilivyoimba nyimbo zangu zilizotembea, maisha yangu yalikuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Lakini kwa sasa hivi ninamshukuru Mungu, nimerudi kwenye nafasi yangu na naendelea kumwimbia Mungu wangu kwa viwango vikubwa sana, kwa sababu ninaamini, ninatamani sana nitoke hapa nitembee angalau hata, yani ikiwezekana dunia yote, nikawasaidie wale ambao wameshindwa kutoka kuacha kutumia madawa ya kulevya. Kwa sababu kuna mtu mwingine hawezi, hajui kama kuna huu mradi, hajui kama kuna dawa inaitwa methadone, hajui kama inaponya, na wengi huwa hawaamini. Kuna Na watu wako vijiweni huko hawaamini kama methadone inasaidia. Huu mradi wa PEPFAR umetuletea dawa inaitwa methadone, inasaidia na inaponya. Ukizingatia kunywa dawa vizuri kwa uaminifu, unapona.